I'm very happy. Nimefurahi na Mukunji juu ametuletea stima. Sasa hii Kiandundu itakuwa town. Tumejenga majumba lakini haina watu. Sasa tunaona watu watakuja juu stima imeingia. We are very happy juu tutaweka vinyozi, saloon, hata hiyo mashine ya kusiaga nini mahindi tutaweka hapa. Sasa hii Kiandundu naona ikiwa town.
Ile tu nitaomba contractor mwenye tumeletewa na mheshimiwa achangamke kulingana na vile amesikia ile agency iko hapa, ndio at least atufanyie hiyo kazi, watoto wetu waweze kusoma vizuri, kufanya homework vizuri, tupunguze shida za macho juu hii taa inakuja na so many challenges za watoto za macho. Pia wakulima wetu wale wanalima miraa waweze kupata electric pumps. Pia watu wetu wa area wa bodaboda, zikikuja zile bodaboda za stima electrical, they will be able to be charging bodaboda zao nyumbani. Mimi nitashukuru sana kwa mheshimiwa na nimuombe aendelee hivyo hivyo. And on behalf of my people of Kithimo Ward, thank you very much. Hiyo mambo ingine tumeguza ya maji, hiyo pia tutaangalia na kwa haraka iwezekanavyo, ndio at least hawa watu wa benefit na serikali ya Kenya Kwanza.
Tuko hapa kuanza kazi. Hatujakuja kuona penye tutakuja. Tumekuja kufanya nini? Na ndio tumekuja watu wa Kenya Power na contractor. Kwa hivyo tutakapotoka hapa sasa hivi tunaingia huku saa hii, kutoka hapa tukiruhusiwa na mheshimiwa, sisi tunaanza. Asante. Na sitaendelea manake nisiharibu program ya mheshimiwa. Tukipata kanafasi sasa tutaanza kuongea mambo ya stima vile tunataka, vile tunataka. Tukileta hapa tutaharibu mpangilio fulani. Lakini after this tukiruhusiwa sasa si main meeting, lakini sasa ya kueleza kile tunataka hasa kama Kenya Power, manake stima imekuja.
Nimeshukuru sana kwa mheshimiwa wetu kutuletea watalimu wa stima. Haya, hapo mengine mambo ya stima tunaitaka sana juu tulikuwa tuna shida mingi huku kijijini. Haya, mambo ya security, kama hakuna stima hatungeweza kuwa nayo. Sasa na kama stima zitakuja, tutakuwa waangalifu na tutakuwa wenye sifa kwa Mwenyezi Mungu. Tutafanya kuweka kinyozi, saloon na kuchunga kuku, mambo mingi sana inatakikana stima. Serikali itupungukie kidogo, bei iwe chini ili kila mtu aweze kufanya biashara yake.
Na ile watoto wanatoka shule wamepewa homework, na wanapewa homework ikiwa kwa unatumwa kwa simu, tuende tutoe githimo ndio wafanye kama hii digital hii learning. Sasa ulikuwa na shida juu mtoto amekuja nayo, lazima tupange safari tuende Githimo tukatoa hizo kope ndio akuje asome. Tena kuna wale wako university wanakoja na laptop, hakuna stima, atafanya nini? Na kuna units wanafanya na kufanya na lazima wamalize ndio wakirudi shule. Sasa unaona hata mtoto anasikia kama ama niende nikodi nyumba Githimo juu ndio kuko na stima, niende nimalize hizi units huko, halafu hiyo hii term. Sasa unaona hiyo ni shida kubwa.
Acha tuseme tulikuwa na shida sana, kosi tuko na miaka mingi sana hata hatujawahi ona mwangaza wa hii kijiji ya Kiandundu, lakini kwa hii leo tunafurahi sana. Watoto wetu walikuwa na shida sana, kusoma ni shida. Kama mimi niko na mtoto wangu hapa kwa grade 6, hiyo mtoto wangu wanga anashika torch ndiye anasomanga nayo. Tena kuna club nyingine hapa ya mama anaitwa ya madam anaitwa Mbasi. Mimi tunaendana hapo kukunywa kitu, panakuanga na giza sana. Sasa nafurahi sana kwa sasa nitakuwa naenda hapo kunywa kitu, sio pombe, kukunywa soda bila uoga. Hiyo ndio furaha yangu.